Kwanza asante, nashukuru tumepata matokeo. Nafikiri kikubwa niwape pongezi vijana wangu, kazi nzuri wamefanya, mechi ilikuwa ngumu, wamejitoa na tumeweza kupata matokeo. Hilo ndio kubwa.
Tunaona Lusajo kuna nafasi ambazo amezipata lakini hakuweza kuzitumia vizuri. Labda jitihada ni zipi mwalimu kuhakikisha kwamba ubora wake unarudi ule ambao alikuwa nao zamani?
Cha kwanza kwenye mpira kinachotakiwa hicho, yaani mimi kazi yangu mwalimu kutengeneza njia. Sawa, tunakwenda labda tunakwenda Ilazo, si ndio? Tunakwenda Ilazo, wewe utapita huku kwa waziri mkuu, mwingine atapita huku Morogoro Road, wote mnataka tufike wapi? Ilazo. Sasa mimi kazi yangu ni kuelekeza njia, tunapita hii, tunapita bungeni pale, tunawasalimia waheshimiwa wetu pale kidogo, tunapiga piga mizinga, tunachukua hela, alafu tukitoka pale sasa tunaenda zetu Ilazo. Tunanyoosha moja kwa moja, tusikate ile Morena kuingia hivi, tutachelewa, tuongoze. Kwa hiyo tukifika Ilazo ndio kazi yangu mimi mwalimu. Kwa hiyo mwalimu, kwanza mimi nakusanya vijana na natengeneza pattern ya kucheza ili tuweze kufika golini. Swala la kufunga sasa ndio linakuja.
Hongera sana mwalimu.
Kwa hiyo kikubwa kwanza, kama umemwona leo kapata nafasi nyingi na kang'ania atakosa, kesho kutwa atafunga.
Mwalimu, hongera sana, timu inaonekana kupata clean sheet nyingine hii.
Mara mwisho mwalimu kucheza mchezo wenu.
Timu imepata clean sheet, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Na siri ni nini hapo?
Kikubwa na nyie, kwa sababu hii ni timu ya Dodoma na nyie waandishi wenyewe watu wa Dodoma, unaona. Kwa hiyo sio mimi peke yangu nafanya hii kazi. Kwa hiyo hata nyie mnavyonioji hivi mnanipa hamasa, mnanipush. Mkinipiga piga maswali na yani tu nikifunga najua hapa kuna wanoko wamo humu. Unaona? Kwa hiyo huwa nafikiria maswali yao, unaona? Kwa hiyo yote kwa yote nawashukuru waandishi wa habari, tuko pamoja, tunaenda wote tunalisukuma gurudumu la Dodoma na ndio maana tunakuja tunapata pointi.
Mwalimu, mara ya mwisho Dodoma Jiji kucheza bila kufunga goli ilikuwa dhidi ya JKT Tanzania. Imepita michezo takriban 10. Leo tena mnacheza bila kufungwa. Mechi hiyo mnakucheza dhidi ya Tabora United. Hichi ambacho tumekiona kwenye mchezo wa leo, tegemea mwendelezo safu ya ulinzi kuto kufanya makosa mara kwa mara.
Kikubwa tunafunga. Kikubwa tunataka pointi ngapi? Pointi tatu. Liverpool anaongoza ligi ya Uingereza. Ana mechi ngapi? Anafunga lakini huko yeye anafungwa. Lakini kikubwa anakusanya nini? Anakusanya alama. Kwa hiyo siku zote kwenye mpira ukitaka kufunga, labda nikupe siri moja. Ukitaka kufunga ina maana muwe wengi mbele, muweze kuwa out number adui, ili muweze kuwa wao wa upungufu muweze kufunga. Sasa pale pale wakinasa mpira kama wako vizuri kwenye transition, wakiwapiga counter attack, ndio maana unakuta timu nzuri inashambulia, wakikustukiza tu wanakufunga. Unaona? Kwa sasa sisi sasa tunataka point tatu. Wewe funga kwetu, lakini sisi tunamna kwako tutafanyaje? Funga moja, sisi tutafunga mbili. Funga tatu, sisi tutafunga nne.
Mchezo unaofuata dhidi ya Tabora United, unazungumzaje mchezo mwalimu?
Ni mchezo mgumu, mchezo mgumu. Sasa siwezi kuzungumzia sasa hizi, kwanza ndio kwanza tumemaliza mchezo huu. Nafikiri nikikaa kesho vijana wakipumzika, tukianza maandalizi ya Tabora, sasa ndio tutaweza kuzungumzia mchezo wa Tabora.
Mwalimu, safu ya ulinzi yako umekuwa ukichezesha kwa vile ambavyo una enjoy na unapata matokeo. Tunaona mchezo uliopita captain alikuwa anacheza kama beki wa pembeni, leo alikuwa beki wa kati, lakini una beki ambaye alikuwa anacheza mwanzo mechi iliyopita, lakini leo ameanza kama kiungo kwa maana namba 6, namsema Banda. Ni kwa sababu una timu kubwa ambayo inakusaidia kuanalyze michezo au ni nini sasa?
Mwalimu, unacheza game plan inakuja kutokana na timu unayocheza nayo. Kwa sababu mechi ile tulishaona, sasa hivi tumefungwa, tuko nyuma goli moja, inabidi tuongeze nguvu mbele. Kwa hiyo ndio maana unaona nimetia striker mbili, nimetoa mabeki. Hiyo tu ilikuwa plan, nimerisk. Unaona? Ningefungwa ile swali lako lingerudi hapa leo au siku ile baada ya mechi tu lingerudi. Lakini nikariski, nikatia striker mbili, nikatoa madefender. Nikaswitch tu pale, wewe kaa sogea hapa, wewe sogea hapa. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yameenda vizuri.
Mwalimu, kocha ni kama draft, una switch tu nini na matokeo yakija tunakupongeza.
Wewe uelewe, na vile vile ni kazi ngumu. Unaona? Kwa sababu watu wanakungojea tu ukosee. Ukikosea na siku zote tumeshinda hivi leo, unaona timu ya wote wana Dodoma. Hata nyie maswali yenu hapa leo mazuri mazuri. Lakini hapa bao lingefungwa la kwangu peke yangu. Ili mavi zigo la mavi mnanitupia mimi. Unaona? Kwa hiyo yote kwa yote nawashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwapa nafuu wachezaji wangu na matokeo inshallah. Tujiandae tu na Ramadhani, sawa? Kwa hiyo tutulie, Ramadhani inakuja tarehe 1, tuwe wasafi ili tuingie vizuri kwenye Ramadhani. Sawa jamani?